Jina naitwa Prosper Nyagawa, ni team captain wa timu ya Wizara ya Maji. Tupo Morogoro kwa ajili ya mashindano ya SHIMIWI. Leo tulikuwa na mchezo wa nusu fainali baina ya timu ya Wizara ya Maji pamoja na timu ya Mambo ya Nje. Mpira ulikuwa mgumu sana, maana yake hawa jamaa walijipanga kweli. Wameanza kutufunga magoli mawili kwa bila, tumerudisha dakika za mwanzo kabisa, tumerudisha magoli mawili, wakatufunga goli la tatu, tukaongeza sisi tukafunga magoli manne. Kwa hiyo mechi imeisha kwa magoli 4-3. Tunashukuru sana walimu wetu kwa kutufundisha na kutuweka tuwe kamu ili tushinde mechi hii. Kama ilivyo tumeingia kwenye fainali na tunaahidi tutachukua kombe hili. Maana yake mwaka huu tumeamua ni mwaka wa kwetu.
Kwa majina naitwa Vincent Mashauri, ni mwalimu pia wa Maji Sports. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, katujalia mchezo mzuri. Tumeweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-3 dhidi ya wapinzani wetu timu ya mambo ya ndani. Kiukweli mchezo ulikuwa ni mgumu, mambo ya nje, sorry. Kiukweli mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Tumeanza kutangulia magoli 2-0, baadaye tukafanya sababu ya kiufundi ambayo ndio ilileta matumaini, tukafunga goli moja, baadaye wapinzani wetu tena wamefunga goli la tatu, lakini tukaita vijana tukahamasisha, tukawaambia wasi give up, baadaye wamerudi juu, wame equalize magoli na baadaye kuongeza goli la ushindi. Kwa kwetu tunamshukuru sana, tunashukuru viongozi wetu kwa support yao kubwa. Viongozi wamekuwa bega kwa bega la timu tangu mwanzo wa mashindano mpaka leo tunaenda fainali. Tunashukuru sana viongozi wote wakiongozwa na mheshimiwa wetu Jumaa Aweso mbunge ambaye ndio waziri wetu wa maji.
Katibu wa Maji Sports Kalimanzira. Ya moja ya siku niliyo na furaha ni leo ndani ya Jamhuri Dodoma. Nimefurahi sana. Wizara ya Maji imeandika historia, haijawahi kufika. Sasa ni top 2 na tumedhamiria kuchukua namba 1. Ya of course vijana wamepambana, wamefanya kazi kubwa kubwa kubwa. Shukrani kwa viongozi wetu wote, tukianza na Mheshimiwa Jumaa Aweso, katibu mkuu na wasaidizi wao wote, management na watumishi wote. Lakini kubwa zaidi wachezaji wamepambana kwa dhati kwa dhati kwa dhati. Timu hii haikuwa rahisi hata kidogo, hata kidogo. Morali ilikuwa ni kubwa sana kwa wachezaji. Historia imeandikwa ndani ya viwanja.
Katibu, ulijisikiaje baada ya mchezo kuanza tu tukawa tumepigwa goli la kwanza, baada ya dakika tena 5 zingine la pili?
Nisema ukweli, ndani ya dakika 5 tulipigwa magoli mawili. Moja ya muda ambao nilikuwa na huzuni kubwa haijawahi kutokea. Nikiri tu kikubwa kilichokuwa kimebakia ni maombi, kwa sababu timu ambayo tulikuwa nayo, timu pinzani, ilikuwa timu imara imara imara, lakini kwa uwezo wa Mola na upambanaji wa vijana wetu wamefanya makubwa makubwa. They deserve anything, wanastahili. Commitment ilikuwa ya hali ya juu sana sana sana. Viongozi ndani ya Morogoro, MD Morowasa, RM na afisa Bonde wote walikuwepo hapa, wote wameongeza chachu chachu chachu. Na jana usiku Mheshimiwa Jumaa Aweso aliongea na wachezaji na hiyo imeleta morali. Nadhani umeona matokeo yake. Kandanda ilikuwa safi safi safi. Today is marvelous and fantastic. Mwa mwa mwa. Upande wa karata Wizara ya Maji kwa leo hatukuwa na bahati vizuri sana. Tulijipanga, maandalizi yalifanywa usiku na mchana, lakini haikuwa bahati kwetu. Tumecheza ndani ya raundi ya makundi kwa ke tumetolewa ndani ya 16 bora, lakini mtanango ulikuwa vizuri sana, isipokuwa kuna baadhi ya principles ambazo huenda uzoefu haukuwa wa kutosha. Tumetumia platform hii kwenda kujipambanua vizuri na kujifunza madhaifu ambayo tumeyaona. Tuseme tu hatuna kisingizio. Next time there is another chance, we will do better.